Yes bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja habari kubwa ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii bwana, leo nakuletea ratiba rasmi, ratiba ya jeshi la wananchi, ratiba ya jeshi la Sead Ramovic, kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans, ratiba ya wananchi katika mwezi huu wa Desemba, ratiba ya funga mwaka, ratiba ya funga mwezi wa 12, mechi ambazo Young Africans watazicheza katika mwezi huu wa 12, lakini mechi ambazo watazifunga au zitawafanya wafunge mwaka kibabe kweli kweli. Lakini pia baki nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu ni mechi gani ambazo Young Africans wanaweza kufunga mwaka huu wa mwezi wa 12. Lakini pia nikusihi usipite bila kucomment, lakini pia kulike, kushare, lakini pia usipite bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu, kwa sababu ni haki kukupa yale ambayo yanazidi kujiri na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Mechi ya kwanza kabisa itakuwa ni mechi ya MC Alger kutoka Algeria, mchezo ambao utapigwa Desemba 7, takribani siku sita, I mean siku tano zimesalia kuelekea mchezo huo, mchezo ambao utapigwa katika dimba la katika Young Africans watakuwa away wakikaribishwa na MC Alger kutoka nchini Algeria. Mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika itakuwa ni Desemba 7, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Young Africans, jeshi la Miguel, I mean jeshi la Sead Ramovic ambao wataanza safari siku ya Jumatano kuwafuata MC Alger, na nikwambie tu kwamba MC Alger hawaruhusiwi au wamefungiwa kuingiza mashabiki au mashabiki zao uwanjani, yani kwenye michezo yote ya kimataifa. Hivyo pengine inaweza kuwa ni advantage kubwa sana kwa Young Africans katika mchezo huo. Na Young Africans wamesema kwamba ni lazima na watapambana kwa hali na mali kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo huo ili waweze kupata pointi zao za kwanza kabisa baada ya kupoteza mchezo wao wa nyumbani au mchezo wao wa kwanza kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo ambao Young Africans walipoteza kwa mabao 2-0. Lakini mchezo mwingine utakuwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Kunguru wa Lubumbashi, TP Mazembe, TP Englebert Mazembe kutoka DRC ya Congo. Young Africans pia watakuwa away wakikaribishwa na TP Mazembe, mchezo ambao utapigwa Desemba 14, yani tarehe 14 mwezi wa 12 2024. Baada ya kumaliza kibarua dhidi ya MC Alger, basi itakuwa pipa tena kwenye mchezo wao dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, mchezo ambao utapigwa saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa TP Mazembe huko DRC ya Congo, mchezo ambao utakuwa Young Africans atakuwa away. Pengine ni advantage nyingine kwa Young Africans kufanya vizuri katika mchezo huo, na mara ya mwisho miamba hii kukutana ilikuwa ni msimu wa 2022-23 ambapo Young Africans alifanikiwa kuibuka na ushindi mnono kweli kweli, ushindi wa mabao 3-1 Benjamin Mkapa na ushindi wa bao 1-0 uwanja wa TP Mazembe. Lakini pia baada ya mchezo huo basi Young Africans itakuja nyumbani ambapo itamkaribisha Mashujaa kutoka Kigoma, mchezo ambao utapigwa Desemba 19, yani siku 4 tu, siku 5 za maandalizi kwenda tena kwenye mchezo mwingine wa Mashujaa United, mchezo wa NBC Premier League, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, Mwenge jijini Dar es Salaam. Young Africans atakuwa nyumbani kabisa kumkaribisha Mashujaa, wazee wa mpigo na mwendo kutoka Kigoma kwenye mchezo wa NBC Premier League. Young Africans utakuwa ni mchezo wake wa kwanza kabisa wa NBC Premier League katika mwezi huu wa Desemba 2024. Young Africans ambaye mpaka hivi sasa yupo nafasi ya tatu nyuma ya Azam FC na Simba Sport Club. Lakini pia mchezo mwingine utakuwa ni tarehe 22 mwezi wa 10, I mean tarehe 22 mwezi wa 12, mchezo ambao Young Africans atakuwa nyumbani pia kwenye uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam akimkaribisha Tanzania Prisons katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki, au sio bwana? Huu pia utakuwa ni mchezo wao wa pili wa NBC Premier League katika mwezi huu wa 12, huku akielekea au akipambana kuelekea mwishoni mwa msimu, I mean mwishoni mwa raundi ya kwanza kabisa ya NBC Premier League, mchezo wao wa pili dhidi ya Tanzania Prisons baada ya kumalizana na Mashujaa United. Lakini pia mchezo mwingine kabisa utakuwa ni mchezo wa away. Young Africans atakwea pipa pia kuelekea away kumfata Dodoma Jiji, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Dodoma, I mean katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Young Africans utakuwa pia ni mchezo wao wa pili kabisa, mchezo ambao utapigwa I mean utakuwa ni mchezo wao wa tatu kabisa wa NBC Premier League, mchezo ambao utapigwa Desemba 25 majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Young Africans ambaye atakuwa pipa kabisa kuwafata Dodoma Jiji. Hiyo itakuwa ni mechi yao ya tatu ya NBC Premier League, huku wakipambana kwelikweli wakiwa wamebakiza mchezo mmoja tu kumaliza nusu msimu au raundi ya kwanza ya NBC Premier League. Lakini pia mchezo mwingine utakuwa ni wanashuga, au sio bwana, wazee wa miwa, wazee wa sukari, hawa sio wengine ni Kagera Sugar Football Club kutoka Kagera mjini Dodoma, I mean mjini Bukoba. Ni kwamba mchezo mwingine wa mwisho kabisa wa kumaliza msimu utakuwa I mean wa kwanza msimu mwingine mpya kabisa, msimu wa raundi ya pili utakuwa ni Kagera Sugar dhidi ya Young Africans. Young Africans atakuwa nyumbani kabisa kumkaribisha Kagera Sugar. Itakuwa ni Desemba 29 mwaka huu. Young Africans atakuwa nyumbani na mchezo utapigwa saa 1 kamili kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na ikumbuke mchezo wa mwisho Young Africans alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Engineer Hersi ambaye ameweka malengo makubwa kwamba atahakikisha mechi zote hizi sita anafanya vizuri katika mwezi huu wa 12, huku wananchi amesema kwamba watahakikisha mechi hizi wanafanya vizuri ili wananchi waendelee kuwa na imani na timu yao, ili wananchi waendelee kupata furaha na timu yao. Ni jambo la kusubiri na kuona kipi ambacho kitaenda kutokea katika mwezi huu wa 12, ambapo wananchi wameweza kuita kwamba ni mwezi wa kifo na vita, yani ni mwezi wa vita na kifo. Ni jambo la kusubiri na kuona kipi ambacho kitaenda kutokea. Mimi hii ni Beatus TV, channel ambayo inakupa habari muru, habari motomoto na kukujuza habari ambazo zinazidi kujina kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusihi usipite bila kubonyeza neno subscribe.